Ni mwana Barcelona, lakini jezi ni kama tuseme ya nje, yani nimeipenda sana ya. Nimeipenda sana.
Jezi ya Simba ya mwaka huu wewe unaizungumziaje? Kila ukiangalia mwaka huu ukifanisha na ile ya mwaka jana, ukifanisha na mtani wako Yanga, vipi hapo?
Of course jezi yetu ni ya kimataifa. Yani hatuwezi kushindana na Yanga. Jezi yetu ni ya kimataifa, yani tunaweza kushindana na Barcelona, Manchester, Real Madrid hivyo. Yeah.
Ukiangalia vijana bado wengi, watu ni wengi sana, wanakuwa na shida kuingia ndani kwenda kupata jezi. Wewe ilikuwaje kuwaje mpaka kuweza kupata jezi hii mapema na sasa hivi uko nje hapa, na ikiwa wewe ni mtoto wa kike, umeminyana vipi na vijana wa kiume?
Kiukweli nimepambana, haikuwa rahisi. Hivyo hivyo nimesukumwa, nimedondoshwa, lakini sijataka kukata tamaa kwa sababu naipenda Simba, nikasema mpaka nipate na nimepata, nashukuru Mungu.
Wewe toka saa ngapi uko hapa?
Nipo toka saa 2 asubuhi.
Toka saa 2 asubuhi. Na ndio umeipata sasa hivi?
Yeah, nimepata sasa hivi.
Au kuna msaada ambao ulikuvusha pale juu? Unaona watu
Sijapata msaada wowote, nimeingia kwa nguvu zangu mwenyewe na mapenzi yangu makubwa ya Simba.
ndio mapenzi ya Simba.
Yeah, sana.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unampenda sana?
Napenda wote ila most special Sakho.
Sako.
Pape Ousmane Sakho, I love him.
Simba ya msimu huu, kikosi cha msimu huu ambacho wamesajili baadhi ya wachezaji ambao tumewaona pale, kwa upande wenu unahisi inaweza ikafanya maajabu kweli?
Sana sana sana. Yani nina imani kubwa sana ya usajili wetu. Of course, yani tumesajili viungo vikali, yani hatuna mashaka tutafanya vizuri sana.
Mtani wako jana ameharibu shughuli.
Ni aibu. Haina haja kumzungumzia. Haina haja, wamelalia majani kujisemea Nandy, wamelalia majani.
Nyinyi bado lakini.
Ya, sisi utaona shughuli yetu kesho. Tupo vizuri sana na tutafanya vizuri, tutawaonesha.
Wanakuambia shughuli yenu pia inaweza ikaharibika pia, msiwacheke sana.
Hapana, wanasema usivuke, usicheke mto kabla hujavuka, sijui si wanasemaje, lakini hapana. Watatuona, tupo vizuri, tumejipanga.
Tarehe 13 tunakutana na Yanga, mtani wako pale kwa Mkapa.
Yeah.
Hii mmejiandaaje? Kwa sababu Yanga anakuambia kwamba hasira zao zote wanakuja kuzimalizia kwenu nyinyi hiyo tarehe 13 baada ya jana kupoteza pale.
Of course, yani watatutambua. Mimi sina maneno mengi, ni hivyo tu, watatutambua. Tumejipanga, haturudi nyuma. Simba nguvu moja.
Jana umemuona Aziz Ki?
Yes, nimemwona.
Bigilima na umemuona?
Nimewaona.
Morrison umemuona?
Nimewaona.
Lomalisa umeona?
Nimewaona.
Unawazungumzia wachezaji wale ambao wa mabilioni mengi ambao Yanga amewasajili.
Kwangu mimi hawana maajabu. Ni kawaida sana. Hawatuzidi kwa wachezaji wetu, hawazidi. Ni hivyo.
Kwa kusema Morrison hajafanya vizuri.
Of course anasema ametoka kutafuta degree, ameenda kutafuta masters sasa hivi. Of course apambane. Degree itabaki kuwa degree. Ndio maana wenye degree ni wengi sana.
Manara hujamuona jana?
Nimemuona kama MC, nimemuona.
Alienda.
Mael?
Manara.
Ya, nimemuona. CMC sasa hivi. Nimemuona. Nimemuona MC wa Yanga. Nimemuona.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba unaweza ukazungumzia.
Of course Simba, we love our team. Nguvu moja, tupambane. Hivyo naiombea Simba, I love Simba forever.
Neno moja kwa changamoto ambayo unaiona hapa katika
Of course utaratibu wa, of course kwa namna moja au nyingine tumefeli kidogo. Jezi imetoka kwenye deadline, kesho ndo Simba Day. Yani kuna mwafaka ungefanyika, jezi zingetolewa kabla ya siku, yani tuseme labda Ijumaa au vipi, na pia maduka lisiwe duka moja, kuwe na maduka mengi ambayo yanaweza kutusambazia kiurahisi. Yani ingewezekana hata sehemu kubwa, kwa sababu kuna watu wameumia, nini ni changamoto. Kwa hiyo yani utaratibu inabidi ufanyike, uongozi inabidi uangalie namna nzuri ya kutuuzia jezi. Hata angeuza 50,000 laki tungenunua, lakini wafanye kiustaarabu yani. Yeah.
Unahisi kwa maduka wapi na wapi?
Sorry?
Maduka hayo yaongezeke kama ya Vunja Bei yani.
Of course Vunja Bei ana branches nyingi, tunaweza tukaona Sinza, Kariakoo, yangeongezewa au zingeanzishwa sehemu mpya kabisa ambazo kwa ajili ya kuuzia jezi, hata kama sio kwenye duka lake, yani wangeweka branch, wangeweka hata uwanjani Uhuru. Yeah, it's okay. Hivyo.
Askari wanatawanya watu pale.
Asante sana.
Umeona kuna bomu sio?
Sema tu niko pale uwanjani. Ndio.
Huko uwanjani.
Eh.
Mbele yangu kuna shabiki mwingine wa Simba. Bwana kwa.
Mimi naitwa John Messi au Jupiter.
Naona mapema ushanunua uzi wako.
Mapema sana ni hapa ni kupambana tu. Tunaona tena kama hivyo jam lenyewe watu kibao nini. Lakini nashukuru Mungu nimefanikisha, nimepata uzi wangu nini, kesho naenda kuwakilisha chama langu.
Umepata uzi wako.
Nimepata uzi wangu, kesho naenda kuwakilisha chama langu. Yeah.
Ni nyingi sana hapa, imekuwaje wewe umepata uzi mapema?
Bwana, hapa kama nilivyokuambia, hapa ni kupambana, kupambana sana ndo kitu ambacho kinatakiwa, lakini bila hivyo ndo kama hivyo unavyoona watu hapa ni stampede, yani stampede, watu wanakanyagana, wengine wanapoteza vitu, yani hapa ni fujo. Kila mtu anataka apate nguo angalau aende kuwakilisha chama lake, kwa sababu Simba ni timu kubwa ambayo inapendwa Afrika nadhani na nje ya mipaka ya Afrika pia. Kwa hiyo ni heshima, unajisikia una feel honored kupata angalau jezi mpya kwa ajili ya kwenda kuwakilisha chama lako. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata, nimefanikiwa kati ya watu wa kwanza kwanza kupata. Kesho naenda kuwakilisha chama langu nikiwa nina furaha sana brother.
Watu walikuwa na wasiwasi kwa sababu uzi wa Simba umechelewa. Kusema bwana siku yenu si kesho bwana, inakuwaje uzi umechelewa? Kwa upande wenu mashabiki mmeweza kuzungumza kuchelewa kwa kupata jezi yenu.
Kwa kweli hili na japokuwa viongozi wamejaribu kufafanua kuhusiana na ucheleweshwaji wa jezi kutokana na changamoto ambazo zilitokea. Pamoja na kwamba hili lilikuwa nje ya uwezo wao, lakini nafikiri pia viongozi walichukua hili kama funzo ili kusudi msimu ujao makosa kama haya yasije kutokea tena, kwa sababu inavyoonekana kadri kila msimu mambo ndo wanazidi kuwa wengi zaidi na washabiki wanazidi kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo viongozi wajitahidi kujipanga ili kusudi msimu ujao jezi tupate mapema. Yeah.
Kwa uzi wa mwaka huu unahisi kuna kitu gani kimeongezeka kwa jezi ya mwaka huu?
Yaani ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe na sisi unaona uzi jinsi ulivyo eh? Hii sio magumashi bwana. Hapa kama viongozi wa Simba walivyosema, hichi kitu cha Ulaya bwana hichi. Ah, sio magumashi ya Asia haya. Umeona hii jezi imetulia, jezi original, jezi haichuji, na kusema kweli ukiangalia uzi mwekundu ambao ndio jezi ya nyumbani, ukiangalia jezi ya blue hiyo hapo na jezi nyeupe, kusema kweli hapa Simba wameua. Yeah, Simba wameua kwa kweli.
Mwaka jana mtani wenu waliwasema sana jezi yenu ina makolokolo mengi. Mwaka huu tunaona kama kolokolo hamna hivi.
Unajua kila msimu kunakuwa kuna utaratibu wake kulingana na wabunifu wanavyoona. Sasa hao walikuwa wanatusema sisi, angalia ya kwao jinsi ilivyo. Jezi ina magorofa, jezi ina pweza, jezi ina ramani za Buza, ina ramani za Manzese, ina ramani za Buguruni. Umeona? Sasa wewe unawezaje ukasuiza si makolo? Ile nyingine ndo kama buibui, unaweza sema umenunua neti ya kuvulia samaki, lakini angalia jezi, uzi umetulia, kitu kinang'ara yani. Simba nguvu moja.
Mtani wako katoa jezi jana, mambo yalikuwa sio shwari pale kwa Mkapa, amepoteza game katika siku yake ambayo ni sikukuu yao. Wewe na umetoa jezi kali unajisifia hivyo. Je, uwanjani mko sawa sawa, msije mkaaibika na nyie kesho?
Yaani sisi tunataka kuwaonyesha namna ya kuandaa tamasha. Tunataka kuwaonyesha kwamba unajua sisi hatuna maneno mengi. Simba ni sawa sawa na pesa za noti. Hata ukienda benki pesa za noti huwa hazipigi kelele brother. Kwa hiyo Yanga ni sawa sawa na zile coins, lakini Simba ni noti. Umeona, noti huwa hazipigi kelele. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha waje waone kazi inavyofanywa. Jana walikandwa pamoja na mandonga wao, walikandwa pamoja na kelele zao, lakini wakaishia kukandwa, na ndio maana unaona utulivu. Yaani kuna utulivu. Utulivu huu umekuja kwa hisani ya Vipers. Umeona? Kwa hiyo wao walivyokuja kualika ile timu ya Chandimu ile wakaipiga goli 9, wakafikiri labda na Viper ndo itakuwa hivyo hivyo. Na ndio maana hata uliona hata Simba Queen na Yanga Queen, Yanga Princess walijaribu kuahirisha kucheza na Fountain Gate ya Dodoma. Walialika timu ya Fountain Gate ya Dodoma, wamefika alafu wakaahirisha kwa sababu walijua wanapigwa. Kwa hiyo walijua wanaenda wakaibisha, ndio maana wakaenda kucheza na Ilala, timu iliyoshuka daraja. Kwa hiyo sisi ni timu ya kibingwa, tunacheza na mabingwa wenzetu, tunawakilisha nchi.
Tarehe 13 unakutana nao.
Tarehe 13 tunakutana nao na tunasubiri kwa hamu sana.
Wamesema kwamba hasira zao zote wanazimalizia kwa mnyama.
Yaani waje waokote aibu yao. Yaani waje waokote aibu yao. Kama msimu huu wameanza friend match na kipigo, basi ni vipigo mfululizo vinaendelea. Yaani mwendelezo wa vipigo. Sisi ndo tunaenda kuanzia pale Viper walipoishia. Tunaendeleza vipigo. Na mpaka msimu unaisha, wao ni tukikutana nao ni vipigo tu, labda wakutana na timu nyingine wakaonea huruma huko. Lakini sisi hapa ni vipigo tu.
Wanakuambia mwaka jana walianza hivi hivi kama ambavyo walianza mwaka huu mechi ya Mwananchi mwaka jana walipoteza pale baba mbili. Jana pia imekuwa hivi.
Sasa wao wasikariri. Wao wasikariri, unajua wao tatizo uwaga wanakariri kama ndugu yao. Wanakariri alafu wanaenda kwa mkumbo. Simba sisi tuko level zingine.
Simba sisi sasa hivi tunashindana na timu nyingine kubwa. Sisi hatuangalii hapa. Sasa wao wanachoharibu wanafanya mambo kwa kushindana na Simba, wakati sisi hapa hatuangalii wao, sisi tunaangalia level nyingine za juu sana. Umeona? Kwa hiyo ukisikia Simba next level, hii ndio maana yake, na maana yake halisi tunaenda kuianza kuwaonyesha kesho, wajue kwamba this is Simba the next level.
Umemwona Aziz Ki jana na Bigilima na Morrison pale pale ndani.
Nimewaona ni watu ambao hawana maajabu, ndio maana nawakaribisha hata na wenyewe kesho waje waone vitu. Sisi tuna Akpan. Kuna watu wengi ambao wako pale. Huyo Bigiri bana, kuna Akpan. Ukizungumza na mtu mwenyewe kashazeeka, ukiona mchezaji mpaka Ulaya wamemtema, anakuja huku, ina maana anajaribu kuna nini nani, ina maana kashazeeka. Hana maajabu.
Jana umeupiga mwingi, wanakuambia tumeupiga mwingi.
Nani kapiga mwingi wapi?
Hana maajabu. Hana maajabu yule.
Mwana Alisa jana katoa boko jana.
Hana maajabu.
Nani?
Mwana Alisa jana katoa boko.
Nani?
Mwana Alisa.
Kuna Mona Lisa?
Mwana Alisa jana katoa boko.
Mona Lisa ndio yupi huyo?
Ndo Joyce.
Joyce.
Ah bwana.
Jana katoa boko.
Joyce na Aziza.
Unafikiri kwani lile goli lile la pili lile limepatikana vipi? Yaani baada ya kupiga mpira uende mbele, mpira umerudi nyuma. Kona, alafu kona goli. Yule aliyopiga ile kona ni ndugu yake na Kichuya yule.
Siku yenu bado lakini.
Asiku yetu bado. Sisi hatuna siku, siku zote sisi ni siku zetu. Sawa? Yaani kesho utaona maajabu.
Kesho maajabu.
Kesho maajabu utayaona.
Kapa.
Kwa Mkapa utayaona.
Sasa mwanangu wewe
Pale hatoki mtu kwa Mkapa.
wewe uzi unanunua lini?
Ah, ndugu yangu pilike pilike za pale ndugu yangu. Nimekausha kwanza.
Mbona mwenzio kaenda kuminyana akapata?
Ah, ndio hivyo kawai.
Kawai.
Mimi nimechelewa.
Kwani umefika saa ngapi?
Mimi bwana hapa nimefika kuanzia asubuhi mapema.
Asubuhi.
Hii foleni unayoiona hapa hii kuanzia asubuhi mambo yalikuwa hivi hivi. Kabla hata jezi haijazinduliwa hata hapa tayari watu wameshajaa hapa. Yaani inaonyesha ni jinsi gani watu walivyokuwa na mapenzi na chama lao. Simba nguvu moja.
Simba.
Simba nguvu moja, ndio maana unaona pale. Unaona kama hivyo stampede ile pale nini, kila mtu anang'ang'ana angalau aondoke na kitu.
Nimesikia kwa mitandaoni wanaanza kusema kwamba jezi ya Yanga, hii ya Simba ametoa mbaya kabisa, hadi Yanga ametoa ni kali ile.
Unajua hayo yote ni maneno ya mkosaji. Umeona? Alafu ukisikia mtu anaongea hivyo ujue ni mchawi. Unajua wachawi waga wanakuaga na pigo kama hizo hizo yani. Umeona? Wana appreciate. Yani ukiona hivyo ujue wana appreciate. Brother, mtu yote ambaye unaona yuko against you ina maana amekukubali sana. Yani anaku appreciate.
Bwana, shukrani ndugu.
Nashukuru sana sisi.